Mapambo yangu, vitu vyote vya thamani kwangu, moyo wangu nauleta mbele zako, nitakase na utembee nami.
Tutaongoza ibada yetu ya leo na neno la kutuongoza siku ya leo linatoka katika kitabu cha Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ningependa wale tuko huko nyuma tukaribie kidogo, pia hawa tuko huku. Ndio at least hapa mbele kukae kama kuna watu. Katika safari yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Katika safari yangu nitatembea na wewe pamoja, oh, pamoja. Katika safari yangu nitatembea na wewe Bwana, u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe pamoja, oh, pamoja, katika safari yangu nitatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea na wewe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, eh. Oh yeah. Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna ushindi kama wako. Hakuna ushindi kama wako. Oh, nimetembea kote, nimetafuta, oh, nimezunguka kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, tembea, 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 nimetafuta, nimezunguka kote, Ushindi kama wako.
Hakuna ushindi kama wako. Hakuna ushindi kama wako.
Hakuna na hata kuwepo. Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote,
nimezunguka kote,
kote, hakuna na hata kuwepo.
1, 2, 3, 4.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni masaa ya kuabudu Mungu. Umwambie asanti kwa kukuamsha leo hii. Umwambie asanti kwa kupa nguvu. Tell him thank you for everything. Mwambie asanti kwa wema wake, kwa fadhili zake, kwa nguvu zake. Akakupa hewa asubuhi ya leo, ukaweza kuja kanisani kumwabudu. Ambia Mungu kitu, ambia Mungu asanti, ambia Mungu asanti kwa kukuleta kwa nyumba yake. Ambia Mungu asanti, mrudishie shukrani, mrudishie shukrani. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you our restorer, thank you for this morning. Asanti Mungu, asanti kwa yote, asanti kwa wema zako, kwa nguvu zako, kwa wiki hii. Yeah, ambia Mungu asanti. Hii wiki si rahisi.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani
Ya leo Bwana, tunakuita ukaweze kutusamehe na kututakasa na damu yako takatifu Yesu Kristo, tukaweze kukubalika mbele yako Bwana. Asante kwa asubuhi ya leo Jehova, kwa kutupa uhai Jehova Mungu wa Israeli na kutuleta mahali hapa kwa nyumba yako takatifu Bwana. Katutakase Yesu Kristo mwana wa Mungu, na vile tumeingia hapa sio vile tutatoka Bwana, kwa sababu utatubadilisha Jehova, tabadilisha mioyo yetu Jehova Mungu wa Israeli kupitia hata neno lako ya siku ya leo Bwana. Utatubadilisha Mungu wetu, utabadilisha maisha yetu na mienendo yetu jioni asubuhi ya leo Mungu wetu. Asante Mungu wetu, tunaliinua jina lako Bwana, tukisema wewe ndiye Mungu unastahili kuinuliwa na kupewa sifa Jehova. Hakuna mwingine anastahili Bwana, ni wewe Mungu wa Israeli. Mungu wetu, umetutenda mema na makuu Jehova Mungu wa Israeli, ukatufanya siku ya leo Bwana. Si kawaida na si lazima tungekuwa siku ya leo. Tumekuwa siku ya leo kwa sababu ya wema wako na rehema zako Bwana, na upendo unaotupenda nao Jehova Mungu. Siku ya leo naleta ibada ya siku ya leo mikononi mwako Bwana, kuanzia tu Bwana na kuendelea Jehova, kuwa pamoja nasi Jehova, tunene Mungu wetu. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Bwana wa mabwana Jehova. Tukileta kanisa lote mikononi mwako, hata na parishi yote ni mikononi mwako Bwana. Wachungaji wote mahali wako siku ya leo wakihubiri neno lako Bwana, pata kuwaonekania Jehova, wakanena yale inatoka kwako Bwana, wakiwaambia watu kuhusu ufalme wa mbinguni Jehova Mungu wa Israeli. Wewe unaweza yote Jehova Mungu wa Israeli. Siku ya leo Bwana, hata naleta viongozi wa hii kanisa mikononi mwako, wazee Bwana na viongozi zote Bwana, hata wanakwaya Jehova, vikundi zote ni mikononi mwako siku ya leo Bwana. Viongoze kwa jina lako takatifu Mungu wetu Bwana, hata kazi zote zilizo mbele zetu Mungu wetu Jehova, tukijua kwamba tunaenda kuingia wiki mfalme wa amani, tukifanya hiyo kazi Bwana Mungu wetu, ukatuongoze Jehova, ukafungue wote Bwana Mungu wa mbinguni Jehova. Siku ya leo tunaleta hata na wagonjwa wote walio mahospitali mbalimbali Bwana. Sisi tuliamuka kwa vitanda zetu Bwana, lakini nao wameamuka kwa vitanda za mahospitalini Jehova. Pata kuwatembelea siku ya leo Yesu Kristo mwana wa Mungu. Natuma Roho wako Mtakatifu aende kutembea mahali pote Bwana, akiwaponya na akiwapea neno lako mfalme wa amani Jehova Mungu wa Israeli, sababu wewe unaweza Jehova. Pokea sifa zetu asubuhi ya leo Bwana, pokea utukufu wote ni wako Jehova. Hatuna mwingine wa kuinua na kumpa sifa Bwana, ni wewe Mungu wa Israeli Bwana wa majeshi. Nchi yetu twaikabidhi mikononi mwako siku ya leo Jehova, tukiwaleta hata na viongozi wote, hata na president mikononi mwako, na wote wanaongoza nchi hii Bwana. Tunaombea nchi hii yetu amani Bwana, tunaomba amani kwa nchi yetu Bwana. Nchi yetu ikiwa na amani tutaweza kueneza injili Mungu wetu. Nchi yetu kama haina amani hatutaweza kuendelea hata na kanisa Bwana. Pokea sifa Bwana, ukibariki nchi yetu Mungu wa Israeli Bwana. Mungu wetu, tunaliinua jina lako Bwana, tukijua kwamba tumepitia hali ngumu Bwana, kwa ngoja ya COVID, mfalme wa amani Jehova, tuko na imani ya kwamba COVID itaisha, itaisha na haisaulike, haitasikika Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Jehova Mungu wa Israeli. Asante Mungu wetu, wewe ni muweza yote Bwana. Tuongoze kwa kila njia na kwa kila hali asubuhi ya leo, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Baba yetu aliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama Tupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama nasi tunavyowatukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
ufalme wako uje, yako kama huko mbinguni. Riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, kwa sababu ya neno lako na wako.
Amen.
Asante kwa watu wote walioshiriki katika kipindi hicho. Mungu awabariki. Tutaenda kwa uimbaji na tutaongozwa na kwaya. Kwaya ni wakati wenu.
Ibada yako. Epuka udanganyifu, ukiahidi timiza, umejiwekea hazina mahali salama. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, unapotoa ndio unakamilisha ibada yako. Epuka udanganyifu, ukiahidi timiza, umejiwekea hazina mahali salama. Waweza kumtolea Mungu sehemu ya mavuno yako. Unaweza kumtolea Bwana hata ng'ombe na mbuzi. Usimdanganye Mungu, maana dunia na vilivyomo ni mali yake, katupa kwa upendo. Waweza kumtolea Mungu sehemu ya mavuno yako. Unaweza kumtolea Bwana hata ng'ombe na mbuzi. Usimdanganye Mungu, maana dunia na vilivyomo ni mali yake, katupa kwa upendo. Jiweke hazina juu mbinguni, ni mahali palipo na usalama. Na usalama. Jiweke hazina juu mbinguni, ni mahali palipo na usalama. Na usalama.
Makofi tena kwa wanakwaya. Mungu awabariki sana wanakwaya na kuendelea kuimbia Mungu. Wakati huu ni wakati wa matangazo na tutapelekwa kwa kipindi hicho na Petronila Njoki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wakati wa matangazo, na kabla ya tuanze, tungependa kukaribisha wageni wote. Kama ni mara yako ya kwanza, tutaomba usimame ili tukukaribishe. Wageni nyumba ya Bwana, tutaomba utupe jina lako, pahali umetoka, na kama ungependa kushiriki pamoja na sisi, tuambie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Hebu inueni mkono juu tumpigie Bwana makofi. Mbele yenu na mbele ya Bwana, nampenda Bwana, nimeokoka, napenda Kristo. Amekuwa kimbilio ndani ya maisha yangu. Kwa majina naitwa Felista Taiswa na nimeokoka. Leo ni siku yangu ya kwanza kuja hapa. Ningependa tu kuja tushiriki pamoja na nyinyi. Tutashiriki pamoja. Mimi naishi hapa chini na ningeomba hapa tushiriki na nyinyi, tuendelee na kazi ya Bwana ili Mungu aweze kutubariki na Mungu awabariki.
Ibada yetu ikiisha, mgeni wetu, tungependa uzunguke hivi, tukutane hapa saidia vestry ili tukujulishe zaidi. Bwana asifiwe.
Kuna tangazo hapa imetoka kwa section Peter Kinuthia, mnatangaziwa tarehe 13 June mwaka huu kutakuwa na district service na tutakutana manyumbani kwetu ili tupate kujadiliana jambo moja ama mbili, na itakuwa tarehe 13. Tangazo lingine limetoka kwa Peter Kinuthia. Tunatangaziwa ushirika wa Wednesday utarudi kuanzia tarehe 2 mwezi wa Juni kuanzia saa 6 mpaka saa 7:30, na nyote mnakaribishwa. Tangazo lingine hapa, tuna shukurani kutoka kwa familia ya George Lemayan. Wanawatolea wote shukurani waliohudhuria, waliowashikilia kwa maombi, kwa fedha zenu, nyote mnarudishiwa shukurani sana. Tangazo lingine, Neema District wanaulizwa kukutana baada ya Kikuyu Service Kishagi tarehe 13 watakutana kwa Baba John ama Mutahi. Vision District wakutane baada ya service ya Kikuyu. Mugumo pia wakutane baada ya service ya Kikuyu. Center wakutane baada ya service ya Kikuyu. Hapa kuna barua ya Elizabeth Chege. Matangazo yetu imefika hapo, aliyewatangazia ni Petronila. Wakati huu tunamwalika Lucy Mburu.
Bwana Yesu asifiwe sifa. Bwana asifiwe. Ni mimi nimeitwa Lucy Mburu. Ni mimi chairlady wa Guild. Nimesimama hapa kuwakaribisha nyinyi nyote on Sunday. Siku hii yetu itaanza kesho. Wamama wote tutakutana hapa kesho kwa sababu mchungaji atakuwa hapa kesho ili atulaunchie wiki hiyo yote. Kwa hivyo tuta climax yetu ni Sunday. Kwa hivyo ninawaalika nyinyi nyote wale wanakuja Kiswahili service. Naomba siku hiyo kamfuko kawe mfuko wakoro wiki uwe mzito kidogo ama sio kidogo, uwe mkuu. Mungu vile atakubariki utatuletea kitu, kwa sababu itakuwa siku yetu ya guild. Na kile tu tunaomba ni maombi. Tukifanya hii kazi ya Bwana, unajua mama wako na kazi nyingi sana, tunaomba maombi ili hiyo siku yetu iwe ya kufana. Welcome on that day. Kwa hivyo mubarikiwe.
Nyote ambao mmetuambia about matangazo na kuanzia kwa wiki ya wamama wa Guild, mbarikiwe. Wakati huu tutaenda kwa masomo yetu na poleni. Tutaenda kwa matoleo na tutapelekwa kwa matoleo yetu na naye Rosemary Njeri wakati wa matoleo.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa matoleo. Deacons wote karibuni.
Baba yetu na Mungu wetu, tumeleta shukurani zetu, sadaka na sadaka zetu na fungu la kumi mbele zako. Tunakuomba ukapate kuzitakasa zinaendapo kufanya kazi yako, na wenye hawana, Mungu Baba, pata kuwakumbuka kwa wakati huo mwingine wakapate cha kukutolea. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Wakati huu tutaenda kwa masomo yetu, na somo la siku yetu ya leo ni moja, linatoka katika kitabu cha Yohana 3:16 na tutasomewa naye Sylvia Wanjiku.
Bwana Yesu asifiwe. Masomo yetu ni kama tulivyoambiwa, natoka Yohana 3 mstari wa 16 na tutasoma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Somo letu lafika hapo. Aliyesoma nanyi ni Sylvia Wanjiku.
Bwana akubariki msomaji wetu wa leo. Tutaingia katika nyimbo zetu za sifa. Tenzi namba 50 na standard namba 240. Tenzi 50, nyimbo standard 240 na kwaya watuongoze.
Wewe ndio Mungu wetu. Tumekuja katika madhabahu mwako Baba wetu wa mbinguni ili tusikie neno lako. Nena nasi Baba wetu wa mbinguni. Tunakataa roho zote, twakataa mapepo yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Twaita Roho wako Mtakatifu ili asingire kanisa hii, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Tuketi. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Tumesikia neno ya siku ya leo. Nafikiria tukisikia tumekumbuka wakati tulikuwa Sunday school. Hata mimi memory verse yangu kushika ilikuwa hii: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Nafikiria kila mtu anajua hiyo verse hata bila kuambiwa. Bwana asifiwe. Lakini tunaijua kwa hivyo hivyo tu iko. Lakini siku ya leo nataka tuiangalie kwa ina new diversion. Bwana asifiwe. Tuiangalie, Mungu alituandalia a foundation. Mungu alituandalia msingi. Bwana asifiwe. Kiswahili yangu sio mzuri lakini mtaelewa. Alituangalia msingi ili sisi wote tuwe na wokovu. Bwana asifiwe. Ile msingi tuliandaliwa na Bwana ni Yesu Kristo. Katika maandiko inatuambia ati ni jiwe lile lilikataliwa na mafundi na wajenzi. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna msingi mwingine Mungu angetuandalia isipokuwa Yesu Kristo. Alitaka yeye mwenyewe ajitolee ndio akuje katika ulimwengu, ulimwengu uliojaa dhambi, ulimwengu ulio na mambo mengi. Akaona ndio Mungu asiharibu ulimwengu ama amalize ulimwengu yote. Akaona yeye ajitolee ili akuje katika ulimwengu ili awe the foundation of our lives, awe our foundation of our salvation. Bwana asifiwe. Na ndio Mungu Yesu akajitolea akakuja. Na ndio tunaambiwa na maandiko, Yesu alikuja ili awe msingi katika ulimwengu, awe msingi katika sisi wenyewe, ndio tusiseme hatuna kitu ya Bwana asifiwe. Tutire na ũndũ tũngĩgwatia. Bwana asifiwe. Akatoa, akaweka msingi, na msingi ndio Yesu Kristo, ndio sisi tuweze kuokoka. Bwana asifiwe. Msingi ni Yesu Kristo na ndio wokovu wetu. Sijui wewe msingi wako unaiweka juu ya nini? Sijui kama unaiweka juu ya biashara yako, sijui kama unaweka msingi yako juu ya masomo yako, sijui kama umeweka msingi yako juu ya yale mambo uko nayo. Sijui umeweka msingi yako juu ya mambo yale yako katika dunia. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi imefanyika. Tunaweka misingi katika mambo mingi hapa duniani. Bwana asifiwe. Kuna misingi watu wamejiwekea. Zile foundation tumejiwekea Nasikia kama I don't pronounce, kama sitamki vizuri msingi. Wacha nitumie jina foundation kwa sababu hiyo ndio ninasikia nikiwa free. Sijui tumeweka foundation gani kwa watoto wetu. Sijui tumeweka foundation gani kwa kazi zetu. Sijui tumeweka foundation gani kwa biashara zetu. Bwana asifiwe. Wengine wamejiwekea biashara na foundation za waganga. Anaenda kwa waganga ndio apewe kitu ndio aweze kuuza. Bwana asifiwe. Sijui watoto wako umewawekea foundation gani? Sijui umewawekea foundation ya kukuja kanisa, foundation ya Yesu Kristo, ama umewawekea foundation unawachukua unawapeleka kwa waganga ndio, ama kwa wanabii ndio waombewe, wasirogwe ama wafanyiwe chochote, sijui ni gani. Bwana asifiwe. Foundation yako ni gani? Ile foundation umeweka wewe mwenyewe ni ya Yesu Kristo ama ni ya mambo yale iko katika ulimwengu? Bwana asifiwe. Siku hizi kuna mambo mengi. Kuna wengine wamejiwekea foundation kwa homosexuals. Bwana asifiwe. Kama ni wanawake wanaonana na wanawake. Bwana asifiwe. Hizo ni foundation watu wamejiwekea. Mimi nasemanga nitawaambia vile Roho anasema, na sisikii haya kwa sababu ya hii mambo ndio iko. Bwana asifiwe. Wanaume wanaonana na wanaume because these are the foundation watu wamejiwekea. Bwana asifiwe. Sisikii haya nikisema hivyo because it is biblical. Bwana asifiwe. Nataka tuone Romans. Mimi ndio nitasoma, sitaki mfungue. Romans 29. Ama muangalie tu. It is in Romans 1:26 to verse 28. Romans 1 verse 26. Warumi 1 from verse 26. Verse 26 to 28, Romans 1, 26 to 28 inasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakiana tamaa na waume, wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsi na fusini mwao waliopo ya upotefu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyo. Wacha nirudie 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, Wayafanye yasiyowapasa. Ati wafanye nini? Yasiyowapasa. Mimi naongea ile kitu najua na ile Roho ameniambia niongee. Bwana asifiwe. Tumebadili, tumeacha ile Mungu alitaka tuwe tukifanya. Bwana asifiwe. Mnakumbuka hata mwanzo Mungu aliumba Adam na Hawa. Bwana asifiwe. Kama sio maandiko tungekuwa tunasoma Mungu aliumba Adam na mwanamume mwingine. Lakini sasa Biblia inatuambia Mungu aliumba Adam na Hawa. Aliumba mwanaume na mwanamke. That is what Mungu alikuwa anataka. Lakini sasa tumebadilisha vile Mungu alikuwa anataka. Tumechukua mambo ingine ya ushetani. Shetani anatumia mtu na Mungu anatumia mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani anataka sisi tuache ile Mungu ametuambia, tuendelee na kazi za shetani. Wakati shetani analeta mambo hii katika ulimwengu, ndio tutoke kwenye wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Mimi nitakaa nikiwaambia na sitakosa kusema vile Roho anasema, kwa sababu tuko hapa na tunafanya hivyo. Tuko hapa katika nyumba ya Bwana na tunaonana wanawake kwa wanawake. Tuko katika hii nyumba ya Bwana tunaonana wanaume kwa wanaume. Hiyo sio Mungu. Bwana asifiwe. Wakati Sodom na Gomora ilimalizwa ni kwa sababu ya hii. Walikuwa wanafanya hivyo kwa wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Mungu akakasirika, akachoma Sodom na Gomora. Na sisi tunataka kusema Mungu hajakasirika. Amekasirika mpaka akasema hii maneno iongewe katika kanisa. Mimi nitaiongea wasiwasi kwa sababu ni Mungu anasema, kwa sababu tutamalizwa. Ghadhabu ya Bwana iko, itashuka, tutachomwa kwa sababu ya zile matendo tunafanya. Tukisema tuko wa Kristo, tuko guild na tunaendelea kufanya makosa, tuko kwaya na tunaendelea kufanya makosa, tuko youth na tunaendelea kufanya makosa, tuko na miungu tumejiwekea, miungu ya Baali. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa Mungu akapenda ulimwengu, ndio akatuma mwanawe, ndio watu wote waokoke. Ule wote atakayetaka kuokoka ataokolewa na Yesu. Ule anataka kuacha dhambi ataacha, kwa sababu if you lay your foundation in Jesus Christ, hauwezi fanya kitendo kama hiyo. Hiyo mambo it is not biblical. Na imeandikwa kwa Biblia kwa sababu Yesu alikuwa anataka watu wajue. Iliandikwa kwa Biblia kwa sababu ilikuwa inatendeka. Na ndio Mungu anakuja kutuona. Anatuambia tuache tabia baya, tuache mambo isiyo mfurahisha, tutende mambo mazuri. We lay our foundation on Jesus Christ. Tukilay our foundation on Jesus Christ, hatuwezi tenda matendo kama hayo. Hatuwezi enda kutafuta miungu mingine. Hatuwezi fanya dhambi. Bwana asifiwe. Katika maandiko inatuambia the Ten Commandment. Tuache uzinzi. Bwana asifiwe. Unataka kuniambia umeokoka na umechukua mwanaume wa mtu mwingine? Unataka kuniambia umeokoka? Bwana asifiwe. Na tunatenda dhambi. Ni wokovu gani tuko nayo? What is salvation?
What is salvation? Wokovu ni nini? Bwana asifiwe. Wokovu ni nini? Simunijibu. Wokovu ni nini? Kuokoka ni kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Na tuweke misingi yetu katika Yesu Kristo. Ukiweka mwili wako katika msingi na ni Yesu Kristo, hauwezi fanya dhambi, hauwezi enda kwa waganga, hauwezi tumia madawa ya kulevya. Bwana asifiwe. When you put yourself on the foundation which is Jesus Christ, Bwana asifiwe, huwezi tumia madawa. Mwili yako itakuwa sawa kwa sababu unajinyima, una fast. Paulo akasema wakati mmoja anadunga mwili yake magumi. Unafikiria ni magumi hii ya hivi anapiga mwili yake? It is fasting so that your body will be able kutii Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. It is fasting so that your body can be able to ikae laini na Roho wa Bwana. Ukiwa umekaa ndani ya Yesu, huwezi fanya dhambi. Bwana asifiwe. The foundation of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Tunaona mpaka wasichana wetu wakipata mimba. Bwana asifiwe. It is because the foundation ile tumewawekea, hatuwaambii ukweli, hatuwaambii watoto wetu. Having sex is wrong. Bwana asifiwe. Sex is not for unmarried people. Sex is for those people who are married, a man and a wife, not for young people. Bwana asifiwe. Tunaenda wapi? Tunaenda mbinguni gani? If our foundation is not on Jesus Christ. Bwana asifiwe. Kama msingi hatujaweka kwa Yesu Kristo, tunajidanganya. Hatuwezi bila Yesu. Hatuwezi bila Yesu. Na ndio Mungu akasikia huruma, akatutumia Yesu Kristo as a foundation ndio tuweze kwenda mbinguni. Alijua hatuwezi sisi wenyewe, kwa sababu hii mili, unless we put our bodies on the foundation which is Jesus Christ, tunajidanganya tu, tutafanya dhambi, tutafanya yote tukisema sisi tumeokoka. Bwana asifiwe. Our foundation is on who? Our foundation is on what? Bwana asifiwe. Misingi yetu ni kwa Yesu Kristo ama ni kwa mali tuliyopewa na Bwana? Foundation zingine zote zitaisha, but the permanent foundation is Jesus Christ. Bwana asifiwe. Yesu akasema, endeni ulimwengu wote ili mnene juu ya my salvation. Bwana asifiwe. Tutaona katika Mark 16, Marko 16, 15 to 18. Bwana asifiwe. Na nitasoma. Akawaambia, endeni ulimwengu wote mkihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na akabatizwa akatoka. Acha nirudie 16. Aaminie na kubatizwa atatoka. Let me repeat again. Aaminie na kubatizwa ataokoka, ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa.
Na atahukumiwa hapo 16. Bwana asifiwe. Oh, nimesema up to 18. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu atawatoa, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha za kuficha haitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Bwana asifiwe. Wakati Yesu Kristo aliyotumwa katika ulimwengu alisema twende tukahubiri Injili, na ndiyo nimesimama hapa nikiwa na usujaa mwingi, kwa sababu ni kutumwa nimetumwa. Sisemi kwa ajili ya akili zangu, siongei hivyo kwa ajili najua, naongea katika Roho wa Bwana. Bwana asifiwe, kwa sababu ni Mungu amenituma. Bwana asifiwe. Nimetumwa kwa ajili ya nini? Kwa sababu Mungu amekasirika, kwa sababu tumeweka misingi yetu katika mambo yetu, tumeweka misingi yetu katika mambo ya kuisha. Mambo yote itaisha, lakini tukiweka msingi katika Yesu Kristo itakuwa permanent. Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Sijui tulitoa wapi hii mambo. Tunajiwekelea mambo, tunasema sisi ni Wakristo, but the foundation is not on Jesus Christ. Tumeokoka mdomo peke yake. Bwana asifiwe. What about the rest of our body? Hatujaokoka mwili yote, tumeokoka mdomo, kusema Yesu ni Bwana. Hiyo sio wokovu. Lay your foundation on Jesus Christ. That is the salvation of Jesus Christ. Hiyo ndio tuliambiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nahubiri ile watu wengine hawahubiri, kwa sababu ile naambiwa na Mungu niseme ndiyo nitasema. Bwana asifiwe. Na siogopi kwa sababu sitaki wakati nitaulizwa ulisema nini katika nyumba langu, nitasema nilisema vile Bwana uliniambia niseme. Dunia inaisha. Wanaume, Bwana asifiwe. Mnaacha the holy matrimonial homes, mnaenda kutafuta wanawake wengine. It is not biblical. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia wakati utaacha mke wako ama mume wako uende kwa mtu mwingine, unafanya dhambi. Bwana asifiwe. Wanaume, wanawake, tutharirie twatharia. Bwana asifiwe. Turatiga mĩciĩ itũ, tunaenda kutafuta wanaume wengine. Wanaume na wao wanaacha mabibi katika nyumba zao, wanaacha, wanaenda kutafuta. Mũrameta atĩa thikũ ici? Metagwo atĩa? Ĩhĩ ti mĩbango, tũcungwa he rĩngĩ. Eh? Masponsor, Maslay Queen, yes, hiyo ndio jina nilikuwa natafuta. Tunawaita Maslay Queen. Ati mwanamume anaacha bibi yake anaenda kutafuta slay queen. Bibi anaacha bwana anaenda kutafuta Masponsa. Dunia inaisha na ndio unaona hii mambo inafanyika. Bwana asifiwe. Niĩ mũmene kana mũikare nguga ũrĩa kũrĩ, tondũ ũguo nĩguo kũhuana na tũroka nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Tukisema tumeokoka na hii dhambi ndio tunafanya, kĩgongona kĩa Ngai gĩgũikara atĩa? Gĩkũiyũra mehia, tondũ tũkaga nginya haha mbere kũhunjia ũkĩmenyaga umĩte kwa mũmaraya, ũkĩmenyaga ũraire kwa mũndũ ũngĩ. Kĩgongona gĩkũrega gũthaha nĩkĩ? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niko na uchungu ndani ya roho yangu kwa sababu Roho ananihimiza niseme hivi, tumechafua madhabahu ya Bwana. Unajua unafanya uongo na unakuja katika madhabahu ya Bwana kufanya nini? Mwathani agocwo. Tũrĩtharagia tũgoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩ? If you want to serve, you serve God with a passion. And if you don't want to serve God, stay away from the altar of God. Bwana asifiwe. Ngai akumio. Let us serve the Lord with a passion. If not, don't serve at all. Kama unajua unatenda dhambi, unakuja kwa madhabahu kufanya nini? Nikio Ngai atangĩtũcerera, nikio Ngai atangĩharũrũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ nĩ ithuĩ tũrenda gwĩka marĩa moru, tũrathiĩ tũkaingĩra maũndũ-inĩ ma tũhũ mũtheri, tũkaingĩra magongona-inĩ mangĩ tũtagĩrĩirwo nĩ kũingĩra, na nĩ ithuĩ tũrenda kũrũgama nyũmba ya Ngai atĩ tũhunjie nĩgetha tuoneke. Mwathani agocwo. Let us respect the altar of God. Bwana asifiwe. Ona tũgĩkaga marĩa mangĩ rĩ, iya wakwa ũgatherio ũgoka kĩgongona-inĩ, tondũ tũtiramenya Roho aroiga nĩ aregete. Bwana asifiwe. Ũrĩthiaga kwĩ ngai ng'eni, ũgoka kĩgongona-inĩ kũrũgama ũtungate ngai ũrĩkũ? Ũkũhota atĩa gũtũmĩkĩra ngai cia Baali and you serve God, the living God? How? Bwana asifiwe. There is something that is not right kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Twarĩte mĩthingi itũ kũ? Where? Foundation zetu tumeziweka wapi? Bwana asifiwe. Ngai atũiguĩre tha. Rekei tuone James 5, James 4. James 4 verse 7. Na ĩroiga inasema hivi, basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawatoroka. Bwana asifiwe. Tunaambiwa nini na maandiko? Tutii Mungu, tuhura shaitani nake nĩekwehera. Bwana asifiwe. Nisiposema hivi, shetani atakaa hapa. Eni, mtakuja tu, tunataka kutumika, nataka kuchukua sadaka, nataka kuhubiri leo, lakini unajua uko na Mungu mwingine umejiwekea. Andũ marathiĩ kũmatha ngai ingĩ, no nĩo marenda gũka kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe. Andũ marathiĩ kũmatha ngai ingĩ, Na nĩo marenda kũruta mbia iria marutĩire ngai ingĩ, tiga gũcirehe nyũmba ya Ngai tondũ nĩ ũgũkua. Bwana asifiwe. Mnaniulizanga na kuna mtu ameuliza saa hii wakati nimesema hivyo, tukuaga na tutikĩrĩ twakua. Yes, you are dead. Wakuire tene no kĩmwĩrĩ tuonaga gĩgĩthiĩ. No, there is nothing inside you. Bwana asifiwe. Turagagwo kĩroho. What is salvation? Salvation nĩ gwĩtĩkĩra Ngai akũhonokie. Ti ahonokie kanua tu, nĩ ahonokie nginya mwĩrĩ, your spirit. Bwana asifiwe. Wakati hizi hema zitakazo Mungu atakazozitoa, tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Bwana asifiwe. Ndikwenda gũkĩria mathaa nĩ ũndũ wa service ĩyo ĩngĩ, lakini tujiulize, wakati hizi hema zitakapoondolewa, the foundation ile tumejiwekea itatupeleka mbinguni ama tutaenda motoni? Mambo ni mawili, upate uzima wa milele ama uende kwa shetani. Tunaambiwa moto inawaka 24/7. Bwana asifiwe. Haizimiki, tutaungua. Na woiyeia wakwa tuturite nyumba ya Ngai, twakuja kanisani, twaiba kwaya, twaenda guild, uko Christian Union, uko kwa Christian Education, uko kwa nini PCMF. Bwana asifiwe. Uko wapi tena na wapi kwingine? Tunatumika katika nyumba ya Bwana, lakini hatutauona uzima wa milele because our foundation is not on Jesus Christ. This is what we want, people to go to heaven, not by the mouth, but by our deeds and action and the truth. Bwana asifiwe. Tutigũthiĩ matu-inĩ nĩ kuga na kanua, tutaenda mbinguni kwa matendo yetu mazuri. Bwana asifiwe. Ningetaka kuuliza, uko hapa umesikia neno limekuguza, kwa sababu ni panga iliyo nĩ banga mũgĩ mĩena yothe, ũtemaga mĩena yothe. Na ungetaka kuokoka, nafasi ni hii, sio kesho. Uko na mambo ile umejiwekea foundation, and you want to lay your foundation on Jesus Christ. Bwana asifiwe. This is the time unaweza lay your foundation on Jesus Christ. Bwana asifiwe. Niĩ ndikenagia andũ, no nĩ nyendaga gũkenia Ngai, kwa sababu huyo ndio alinituma, huyo ndio aliniokoa. Ndikũrega kuga, I'll say today and tomorrow and forever, because that is what the Spirit is saying. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Roho anasema. Tumekataa kupita njia za Bwana, tumejipatia njia zingine za kando na tunasema tumeokoka. Bwana asifiwe. Kuna mtu anataka kuokoka? Bwana asifiwe. Ndikorio thakame yanyu. Bwana wabariki.
Bwana asifiwe kanisa. Ni neno mzuri tumesoma leo. Mungu atusaidie. Msingi wetu uwe Yesu na Yesu peke yake. Tutaenda kwa kumalizia ibada yetu na tutasimama tuimbe wimbo wa nambari 148, Na tenzi namba 38. Kwa Yesu mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe akasema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Bwana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zituitapo, ewe kijana njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Bwana awabariki kwa kuja siku hii ya leo. Mkienda muwe na wiki njema na Mungu awe wa kuwaongoza. Aliyeongoza katika ibada hii naitwa Rose Nyagothie, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Tutamalizia na neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na sasa na hata milele. Amen.